Mbarizi ni yetu, sisi ni wanambarizi. Kuna taharuki ambazo zimetokea ndani ya eneo letu, hasa habari ya mwenzetu aliyeenda kujiunga upande wa pili wa Chama cha Mapinduzi. Tumesikia mengi, lakini mwenzetu ameona tukusanye kwa pamoja, tumeita hii press ili awe na la kuzungumza zaidi, ni kujibu tuhuma au rumors ambazo zimeendelea kuonekana. Tulioko mbele yenu wengi wamesema tumehama chama. Nafikiri inawezekana sio mimi tu, hata wewe huko nyuma umetamka kwamba umehama chama. Sisi tunabaki kama Chadema, tuko strong, tuna imani yetu, tunafahamu kwamba msimamo wa chama ndio dira ya chama kwa Tanzania. Sisi kama Chadema tunasema no reform,
No election.
Anaitaka election ana lake jambo. Tunafuata na kusubiri msimamo wa chama ndio utakaotuweka pamoja. Mwenzetu ndugu Emili Mwakilembe ameona tushirikiane pamoja kwenye jambo hili kujibu kile ambacho kinaendelea ndani ya mji wetu wa Mbarizi. Hatuwezi kuiacha Chadema Mbarizi kwa sababu sisi ndio wenye Mbarizi yetu. Mbarizi ni ya kwetu, wasemaji ni sisi, tunaokitetea chama ndani ya mji mdogo wa Mbarizi ni sisi. Kwa kifupi ni kwamba presi hii sio presi ya chama kwa protocol, ila tuko na wenzetu hapa, tupo na viongozi. Nafikiri katibu wetu wa mkoa mmemwona ametoka, lakini amezungumza nanyi mawili matatu. Kwa hiyo niombe tu bila kupoteza muda, kwa majina naitwa Focus Jackson Mwalemba, mwanachama wa Chadema Mbarizi. Nikukaribishe ndugu yetu Mheshimiwa Emiri kwenye press hii kwa sababu hii ni nafasi yako wewe, uwanja wako sasa. Karibu kwa mawili matatu zaidi, watu kuielewesha hii jamii, kuelewesha wanambarizi na Watanzania kutokana na taharuki ambayo tumeipata. Peoples.
Makamanda peoples. Jambo la kwanza napenda kumshukuru ndugu yangu Emili Mwakilembe hasa kwa kutusaidia kuitisha conference hii na kuwashukuru waandishi wa habari kuwepo Mbalizi kwa siku ya leo katika kata hii ya Nsalala. Mimi kwenye chama hiki ni mzoefu kidogo. Nilipojiunga na Chadema nilijiunga mwaka 2009. Nimekuwa mhazina wa kata ya Nsalala hii, nimekuwa katibu mwenezi wa kata ya Nsalala hii, nimekuwa mwenyekiti wa serikali, nimekuwa katibu mwenezi wa jimbo na Mbeya vijijini, nimekuwa mjumbe wa kamati tendaji ya jimbo, nimekuwa mwenyekiti wa kata ya Nsalala kwa sasa na mpaka sasa naendelea kuwa mwenyekiti wa kata ya Nsalala. Jambo lililotokea, ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na wanachama, hii na ndugu yetu KK Mwangomole kuondoka kwenye chama chetu limestua watu walio wengi sana. Mimi nikiwa kama kiongozi wa eneo husika nimepigiwa simu nyingi sana, hasa kuulizwa juu ya KK, na mara nyingi sijaingia kwenye mtandao ya kijamii kuangalia kinachoendelea, lakini baadaye nilipoambiwa kwamba KK ameondoka nikapaswa niingie kujua kitu gani kinaendelea, lakini nikaona hotuba ya KK inanigusa pia kama mwenyekiti husika wa kata husika. Si muda mrefu nimeandika kwenye mtandao kuwatia watu moyo wajue kwamba tuko pamoja. Jambo la kwanza, nimechukua nafasi ya kuwashukuru wanachama wote wa kata ya Nsalala na kuambia kwamba naomba muwe watulivu, tulieni, fanyeni kazi, chama kipo hai. Sio kama KK labda ndio alikuwa ni mwamba kwenye kata hii ya Nsalala. No. Ameondoka na wapo wengine wanaendelea kupiga jaramba na tunaendelea kusonga mbele. Lakini tunapozungumza habari za KK, mara nyingi watu wengi wanafikiri labda KK ni mtu maarufu sana kwenye kata ya Nsalala. KK sio mtu maarufu kwenye kata ya Nsalala. Chadema haina mtu maarufu. Kila mmoja aliye ndani ya Chadema ni maarufu. Ndio maana tuna uhakika tukikusimamisha kugombea, tukikusimamia unashinda uchaguzi. Kwa hiyo mara nyingi kuna mtu mmoja akaniambia tumewachukulia jembe lenu. Nikasema jembe gani? KK sio jembe. Kuna majembe yapo ndio haya yamekaa leo hapa. Kwa hiyo kata ya Nsalala ipo hai. Nimesoma historia yangu ya nyadhifa nilizoshika kwenye jimbo pia kwenye kata. Nafikiri nimesimama imara, sio? Nimekomaa. Kwa hiyo mtu anapoondoka tunabaki tunacheka tu. Toka KK amechukua na ameondoka, nafikiri historia yake imeshaisha. Hakuna mtu anayejadili habari za nani? Za KK. Kwa hiyo Natamani kuwaondoa wasiwasi mlio nje huko. Watu wengi wamelia sana. Mtu mmoja juzi nimekutana na mama mmoja wa mshikamano analia sana kule juu, naenda kutafuta mahitaji ya mtoto, analia sana. Mwenyekiti, imekuwaje KK ameondoka? Hivi KK ulimleta wewe? Si alikuja? Na kwenye chama hiki kila mmoja alikuja kwa zamu yake na ataondoka kwa wakati wake. Mimi niseme tu, mheshimiwa waandishi wa habari, Chadema ni taasisi ina watu wengi, na Chadema ni sawa na treni. Kuna watu walikuwa wanapanda, wakishuka kwenye kituo wanashuka na wanapanda wengine. Safari nadhani ni inaendelea.
Naendelea.
Kwa hiyo sisi hatuna mashaka. Mimi Mwasile nipo, sijaondoka, sitegemei kuondoka, mimi nitafia Chadema. Umri ulionao huu niseme eti nahamia CCM, naenda kutafuta nini?
Pressure.
Nimeanza kutoka vijana, nimetoka kijana, nimekuwa kijana naitumikia Chadema kata ya Nsalala mpaka sasa nimefikia umri huu. Mtu aseme eti naenda Chadema kupata maslahi yapi?
Pause. No reform, no election. Nashukuru ndugu zangu mliohudhuria kwa siku ya leo. Pia nimshukuru kakaangu Emili Mwakilembe, pia ni mdogo wangu. Naongea hapa leo, mimi naongea kama mama wa chama. Mimi KK yuko TLP. Mimi ni mmoja kati ya wamama walioenda kumuomba. Katika chaguzi zote mimi ndo niliyesimamia. Kwa namfahamu vizuri, namuelewa vizuri na tunaheshimiana vizuri. Ila alikoenda CCM huko ataenda kivyake. Sawa na mtu aliyekufa, hauwezi ukasema mimi naenda kufa naye. Kama kulikuwa na wazo la kusema kuna watu watamfuata Chadema, sidhani, maana mtu maarufu kwa leo hii tungesikia leo KK ana watu kibao waliomfuata. Kwa mfano tungeona ni fulani amemfuata, ni fulani kamfuata. Sasa ujuage Chadema alikuwa tu tulimheshimu sisi kama chama. Naongea hivi, namjua vizuri KK, moja hajawahi kuwa kiongozi wa chama, ila chama kilimheshimisha kikampa nafasi, ndio maana kawa diwani. Hajaishika hata ubalozi, hajaishika hata ujumbe ndani ya chama, tofauti na wenzie sisi tuliyefia chama. Mimi sitahama Chadema, na najua wengi wamesema anahama Chadema anaenda CCM kwa sababu kaka yake ameenda, atamfuata kaka yake.
Kwanza nashukuru waandishi wa habari kwa kutufikia hapa kwa siku ya leo, na ninamshukuru vile vile kiongozi wangu Emili, kijana wangu. Kiumri ni mkubwa wake, lakini kicheo ni mkubwa yeye. Mimi kwa niaba ya wazee wenzangu nataka kusema tu neno moja kwamba nawasihi vijana, sisi tuendelee na mshikamano ule ule. Wazee wenu tupo. Unaona mtu kama mimi sijaanza leo, nimeanza muda mrefu, siteteleki na hawanigusi. Mimi ni maskini wa kutupa, lakini tajiri wa nafsi. Ni tajiri wa nafsi, siyumbi wala sifanyi nini. Ninawasihi vijana wangu, wakina mama, wakina dada, wazee wenzangu, tushikamane, tuwe kitu chetu kimoja. Chadema, hakuna chama kingine kitachowatetea Watanzania dhidi ya Chadema. Hivi vyama vingine ni takataka tu, hivi vinajifurahisha tu huko. Hawa tunajua hawa vyama vingine hivi ni matawi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hatuna sababu nyingine, tunasema no reform,
No election.
bila mabadiliko hakuna uchaguzi.
Hakuna uchaguzi.
Ndiyo msimamo wetu sisi. Kila unapotembea ni hicho. Tunaulizwa maswali mengi sana, lakini msimamo wetu ni hilo tu. Mwenyekiti wetu yuko ndani, wakina Mdudu wamepotea, tuwaoni mpaka leo. Na jana wametupa ile kesi ile, wameitupilia mbali. Tunajua unampelekea yule ule kesi atafanya nini. Kwa hiyo nawaomba, sina maneno mengi sana. Mimi kwa jina naitwa ndugu Mohamed Saidi Ahmad Timbulo. Asante sana, nawashukuru sana.